Siku tatu tangu mkasa wa Solai kutokea na kusababisha maafa ya angalau watu 45, shughuli za uokoaji zilikuwa zingali zinaendelea, maafisa kutoka mashirika mbalimbali wakiongozwa na wanajeshi wa KDF wakijizatiti kupekuapekua ndani ya tope kilomita 10 kutoka lilipokuwa bwawa la Patel. Familia ambazo jamaa zao waliishi katika kijiji hicho wakiendelea kufika katika eneo la mkasa na vyumba vya kuhifadhi maiti kuwasaka wapendwa wao. Mama huyu akimsaka dadake ambaye ana umri wa miaka 35. Tangu usiku wa mkasa hajamuona wala kumsikia, lakini juhudi zake katika hifadhi hii hazikufua dafu, ila kwake akipata tumaini kuwa labda mwanawe yungali hai.
Ako peke yake. Yeye alikuwa na shamba huko nini, huko pahali hiyo mashida ilikuwa. Sasa sijui kama alikuwa kwa hiyo ngurufu au hakuna, nilikuwa ninakuja kumtafuta.
Naye msichana huyu mwenye umri wa miaka 16 na katika kidato cha pili alikuwa nyumbani na mamaye hadi waliposikia sauti kama ya mvua, lakini walipotoka nje kutizama, mkono wa kifo ukamwandama mamaye, naye akalazimika kujiokoa akipanda juu ya mti hadi alipopata usaidizi.
Sasa ndio ilikuja na force, ikakuja kama imetugonga, nikaangukiwa na mlango na mbao, tulikuwa tumeshikana na mama mkono. Sasa sikujua venye ili happen, tukaachana. Nikaenda nikapanda kwa mti, sikuona mama. Ndio nikakuja nikaseviwa, nikapiga nduru, nikaseviwa.
Simulizi kama hizo zikizidi, ambapo nyanya huyu hajawaona mwanawe na wajukuu, familia ya watu sita.
Mtoto yangu ni sita naenda. Sita. Mama yake iko na yeye hospitali. Si mbaya sasa. Hata yeye alikuwa anaenda, lakini nasaidiwa na serikali.
Huyu naye amempoteza dadake na mwanawe, huku mtoto mwingine na mume wa dadake wakiwa hawajulikani waliko.
Saa 4 ya mchana, wakati mwili ilikuwa inatafutwa, tukaweza kumuona watoto yake. Tuliweza kumpata kesho yake mtoto mmoja, lakini mwingine bado mdogo tujampata mpaka saa hii.
At the tracing desk in the camp, those that were reported missing were 40. And what we are saying is in the morgue we have 45 bodies. So what we are saying is we have not reconciled or discounted the missing bodies from those in the morgue.
Tusimame tu kwa dakika moja kwa heshima ya wale ambao wamepoteza maisha yao.
Taifa likishuhudia mkasa wake mbaya zaidi wa maji kwa miongo kadhaa iliyopita, Rais Uhuru Kenyatta ametoa rambirambi zake kwa jamaa na marafiki wa Solai, sawia na zaidi ya watu 130 ambao wamefariki tangu msimu wa mafuriko kuanza mwezi Machi. Na ili kupiga jeki shughuli za kuwasaidia waathiriwa kurejelea maisha yao ya kawaida, serikali sasa imetenga shilingi bilioni 1 zitakazokabidhiwa shirika la Msalaba Mwekundu. Zaidi ya hayo, Rais akitangaza kuwa takriban shilingi milioni 4 zimetolewa kama msaada na serikali ya Uingereza, Jumuiya ya Ulaya na serikali ya Uholanzi.
That makes a total of 3.3 million euros going to the Red Cross from our European partners. We in government will also continue to do our part as we continue to rescue marooned Kenyans, give water and essential medicines where they are called for, intervene and continue to bring relief food and restore clean water systems and sanitation where necessary.
Katibu mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu Abbas Gullet akisema kuanzia mwezi Machi walikuwa na bajeti ya shilingi milioni 500 za kushughulikia visa vya dharura. Hata hivyo, kulingana na kiwango cha uharibifu ambacho kimejiri, shirika hilo litahitaji fedha zaidi, hasa katika kuwajengea waathiriwa makazi mapya baada ya mafuriko kumalizika, kuwapa huduma za kimsingi kama vile maji safi, dawa na bidhaa nyingine. Rais alizungumza alipozindua shughuli ya kitaifa ya upanzi wa miti, serikali ikilenga kuona kuwa miti milioni 50 imepandwa mwaka huu na kila mwaka hadi mwaka 2022. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.